Je, unajali macho yako? Je, unafikiri vitamin A ndiyo vitamin pekee inayoboresha uwezo wa kuona? Naam, vitamin A ni mojawapo ya virutubisho muhimu kwa macho mazuri, lakini mbali na hayo, kuna vitamini nyingine vinavyopaswa kuchukuliwa ili kuona vizuri. Sote tunatamani kuwa na maono yaliyo wazi, lakini ni wangapi kati yetu wanaofikiria kutumia bidhaa za chakula ambazo zinaboresha macho yetu? Wengi wetu hujaribu kula vyakula vya chini vya kalori ambavyo hutusaidia kuwa nyembamba na kupata sura, lakini hakuna hata mmoja wetu anayezingatia kuwa na vitamin kwa macho yetu. Leo katika makala yetu ya Afya Tips tutakuwa tukiangazia afya ya macho. Pamoja na afya kwa ujumla, maono yetu ni muhimu pia. Kwa hivyo, hebu tujue kuhusu vitamin ambazo husaidia kuboresha macho yetu. Maono mazuri na macho yenye afya huanza na kile tunachokula. Baadhi ya vitamin vinaweza kusaidia kuchelewesha au kuzuia matatizo ya macho. Hapa kuna orodha ya vitamin zinazosaidia kuona vizuri na zinachangia kuboresha macho yetu. Kwanza, vitamin A. Vitamin A inachukuliwa kuwa kirutubisho muhimu kwa maono yenye afya. Inaboresha macho dhaifu kwa kuchangia malezi ya rhodopsin. Rhodopsin ni rangi ya zambarau ambayo hutusaidia kuona katika hali ya chini ya mwanga. Ikiwa malezi ya rhodopsin haitoshi, hatuwezi kuona vizuri usiku. Pamoja na hili, vitamin A huweka konea yenye unyevu. Viazi vitamu, malenge, mchicha, karoti, tikiti maji ni baadhi ya vyakula vyenye vitamin A kwa wingi. Pili, tuko na vitamin C. Vitamin C inajulikana sana kupambana na baridi, lakini pia inalinda maono yetu kwa kupambana na radicals bure na husaidia kunyonya madini na virutubisho zaidi. Inasaidia kurekebisha tishu zilizoharibiwa na kupunguza majibu ya uchochezi. Machungwa, zabibu, tikiti maji, jogbar na papai ni baadhi ya vyakula vyenye vitamin C kwa wingi. Tatu, tuko na vitamin E. Ili kulinda macho kutokana na uvimbe na kuweka tishu imara, vitamin A, C na E hufanya kazi pamoja. Wanapunguza hatari ya mtoto wa jicho na kuzorota kwa misuli ambayo kawaida huonekana kama mchakato wa kuzeeka. Vitamin E inaweza kupatikana zaidi katika karanga kama vile almonds, karanga, parachichi, mbegu za alizeti na mafuta ya ngano. Nne, tuko na lutein. Lutein ni vitamin muhimu kwa afya ya macho na mara nyingi huitwa vitamin ya jicho. Vitamin hii hupambana na uchochezi na inalinda maono yetu kwa kuongeza msongamano wa macula, kituo cha kazi cha retina. Lutein ni antioxidant ya kipekee ambayo inalinda macho yetu. Inapatikana zaidi katika mboga za kijani kibichi, brokoli, viini vya mayai, matunda ya machungwa na mboga za rangi ya machungwa. Tano, tuko na zinc. Zinc pamoja na vitamin zingine hulinda retina na kupunguza hatari ya kuzorota kwa macula. Ni moja ya virutubisho muhimu vinavyosaidia ufyonzaji wa virutubisho na kuondoa taka ipasavyo. Zinc hufaidi tishu za macho na kukuza mgawanyiko wa seli na ukuaji wa seli ambayo husaidia mzunguko wa afya na kuzuia athari za uchochezi. Samaki, kuku, nyama nyekundu na njugu ni vyanzo vingi vya zinc. Ni hayo tu kwa sasa, tupatane Jumatano ijayo katika makala ya Afya Tips. Jina langu ni Perpetual Nyambura.